Shirikisho la Kimataifa la Mpira wa Miguu yaani FIFA pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limeifungia klabu ya Young Africans kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Taarifa hiyo imetolewa na ofisa habari wa mawasiliano TFF siku ya leo tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2024. Kupitia taarifa hiyo ambayo iliwekwa katika ukurasa rasmi wa mtandao wa Instagram wa TFF Tanzania, imeandika kwamba klabu ya Young Africans iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za Shirikisho la Kimataifa la Mpira wa Miguu FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka Annex 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young Africans haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa mchezaji husika katika mfumo wa usajili TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa ya Secretariat ya kamati ya nidhamu ya FIFA ambapo suala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili wa wachezaji wa ndani. Hiyo ndiyo taarifa iliyotolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari wa mawasiliano TFF, siku ya leo April 12 mwaka 2024. Kupitia taarifa hiyo, klabu ya Young Africans Sports Club haitafanya usajili wa wachezaji wa ndani mpaka pale ambapo itapewa kibali na TFF pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu la Kimataifa yaani FIFA. Endelea kuifuatilia Mbayu TV kwa taarifa zaidi. Langu jina ni Mjasa TZ. Bye bye.